Uhali gani mtazamaji wa Dartaarifa TV, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Na leo kwenye Mjue Zaidi tupo na mwanadada Vanessa Mdee. Twende tukaangazie mambo mengi zaidi kumhusu yeye, ikiwemo historia yake pamoja na maisha yake. Na mimi ni Victoria Mdemi. Vanessa Mdee almaarufu kama Cash Madame au Vimani ni msanii wa muziki mwenye asili ya Arusha, Tanzania. Vanessa ni mwimbaji, mwandishi wa nyimbo na mshiriki wa masuala mbalimbali ya kijamii yanayohusu vijana na maendeleo. Umaarufu wake ulianza kuwa mkubwa zaidi alipokuwa akifanya kazi ya utangazaji kwenye kituo cha MTV kama Mtanzania wa kwanza kufanya kazi na kituo hicho. Baada ya kufanya kazi za redio na TV tofauti huku akipata deals za kuhost TV show kama Dume Challenge, Epic Bongo Star Search na Kill Music Award, Vanessa aliamua kuugeukia mziki wa Bongo Flava kwa kuanza kusikika kwenye nyimbo kama Money ya AY na Me and You ya Ommy Dimpoz, wimbo ambao ulichaguliwa kuwa wimbo bora kwenye tuzo za KTMA mwaka 2013. Mapokezi ya Vanessa Mdee kwenye game ya Bongo Flava yalikuwa ya heshima baada ya Closer kama wimbo wake wa kwanza kupata zaidi ya downloads 30,000 kwenye wiki yake ya kwanza, rekodi ambayo inasemekana haikuwahi kuvunjwa na msanii yeyote hapo kabla. Closer iliendelea kubaki kwenye chati za radio na TV mbalimbali Bongo kwa wiki 13 mfululizo, huku ikimpa Vanessa Mdee nomination 4 za KTMA. Closer ilishinda kipengele cha wimbo bora wa pop mwaka 2013. Kutokea hapo alikuwa akifanya kazi kwa bidii mpaka aliposubutu kukifanya kile ambacho wengi wa wanamuziki wapya na wakongwe wanakiogopa. Vanessa aliweza kuiachia albamu yake ya kwanza Money Monday yenye nyimbo 18 ambayo iliingia sokoni Januari 16 mwaka 2018 kwa mujibu wa Boomplay Tanzania. Money Monday ndio albamu yenye mafanikio makubwa zaidi na imevunja rekodi nyingi za muziki wa Afrika Mashariki katika kipindi cha mwaka mmoja. Uzinduzi wa albamu hiyo ulifuatiwa na uthibitisho wa Vanessa Mdee kusaini Universal Music kama wasambazaji wa kazi zake, ambao walianza kuachia Expensive EP mwaka huo. Tukiongea kuhusu Money Monday, Vanessa alitengeneza kitu adimu kuwahi kutokea kwenye historia ya soko la albamu za Bongo Flava. Uzuri wa Money Monday ulikuwepo kwenye uandishi na wa mashairi, mpangilio wa kolabo pamoja na uandaji wa maproducer tofauti. Wimbo kama Wait na Jinako unaweza kuwa full stop ya maswali mengi kuhusu maana halisi ya hit song. Kila mmoja kwa nafasi yake aliweza kuthibitisha vile ambavyo wimbo huo uliteka hisia za watu wengi kwa miezi kadhaa, licha ya kuwepo ushindani wa nyimbo nyingi nzuri kipindi kile cha mwezi Aprili 2018 ilipoachiwa. Wait iliendelea kuwa miongoni mwa nyimbo bora kuwahi kutokea kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava. Muungano wa Vanessa Mdee na Jinako kwenye mdundo wa dancehall uliotengenezwa na Nahil ni kitu kikubwa sana kwenye level ya muziki wa Tanzania. Scratch My Back na Good Life ni miongoni pia mwa nyimbo ambazo unaweza kusikiliza siku nzima ili mradi tu kila sehemu muziki unaruhusiwa. Vanessa Mdee ameimba kwenye wimbo huo huku akipata support ya kundi la Good Life la Uganda lililokuwa likiundwa na Weasel na marehemu Radio. Kwangu Njoo na Mohombi ni ngoma nyingine mtu hatakiwi kuimiss kutokea kwenye Money Monday. Vanessa na Mohombi walifanya kazi nzuri humo. Kwa mujibu wa mashairi, Vanessa na Mohombi walielezea hali ya mwanamke na mwanaume ambao wako hoi kwenye mapenzi yao, imefika ile hatua kila mmoja anajikabidhi kwa mwenzake. Pumzi ya Mwisho na Joh Makini pia pamoja na Cassper Nyovest ni mwiba mwingine ambao uliweza kuwachoma fake female rappers wanaotaka level ya original Cash Madame, ambaye ameungana na marapa hawa wakubwa Afrika wakibembea kwenye mdundo wa trap uliotayarishwa na Zombie Estokizi. Vanessa ni mwanadada pekee kwenye Bongo Flava mwenye kolabo nyingi za ndani na nje ya Bongo kutokea Tanzania. Vanessa aliwahi kupata bahati ya kukutana, kupiga story na kurekodi na baadhi ya wanamuziki wenye majina makubwa Afrika kama Mr P, Ice Prince, DJ Maphorisa, Cassper Nyovest, Ko, Ricardo, Banksy, Legendary Beats, Diamond Platnumz na wengine wengi.
Baada ya kushirikishwa kwenye albamu ya Spotlight ya Ricardo Bentley kwenye ngoma ya Move mwaka 2017, Vanessa aliamua kuungana na Mnigeria huyo katika kutengeneza Bambino, wimbo ambao upo kwenye Money Monday. Bambino ni miongoni mwa nyimbo za Money Monday zilizobahatika kufanyiwa video. Kwa mujibu wa rapa Spiwa, Vanessa ni toleo la kike la Diamond Platnumz. Mafanikio yake kwenye muziki yamemwezesha Vanessa kuanzisha rekodi label aliyoipa jina lake la ukoo Mdee Music, ambayo mpaka sasa ilikuwa ina wanamuziki watatu wakiwemo Vanessa mwenyewe, Brian Simba na Mimaz ambaye anaitendea haki nafasi yake ya usichana kwenye muziki. Vanessa mwezi Machi mwaka 2018 alikuwa miongoni mwa wanamuziki waliokamilisha albamu ya kwanza Diamond Platnumz, A Boy from Tandale. Kwenye albamu hiyo Vanessa na Diamond wameimba kwenye beat ya Stokiz na Liza walioshirikiana kuikamilisha Far Away, moja kati ya nyimbo za Diamond ambazo hazikupata attention kubwa. Katikati ya mwaka 2018 Vanessa na African Boy Jux waliungana na wanamuziki wengine kwenye tour yao ya In Love and Money iliyotembea kwenye miji mikubwa ya Tanzania na kupokea positive feedback. Bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema kwenye soko la muziki wa kimataifa popote inapoonekana. Jina la Vanessa Mdee limekuwa ni miongoni mwa majina yaliyochangia mabadiliko makubwa kwenye jamii ya Tanzania kupitia muziki wake. Kuna sehemu ya vijana wenzake ambao walinufaika kwa kupata ajira na nafasi ya kazi kwa mwanamuziki huyo. Lakini pia Vanessa Mdee aliwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii wa hapa Bongo Flava Juma Jux, ambapo penzi la Vanessa Mdee na Jux lilijizolea umaarufu mkubwa sana hapa nchini na lilidumu kwa takribani miaka 5 mwaka 2014 mpaka mwaka 2019, na hakuna uhusiano ambao uliwaumiza sana kwa jinsi ambavyo uliisha vibaya mashabiki wake kama uhusiano wake na msanii mwenzake wa Bongo Flava Juma Mkambala maarufu kama Jux. Lakini ikumbuka pia katika hivi karibuni Vanessa Mdee aliwahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari amekwisha kuachana na muziki wa Bongo Flava, jambo ambalo liliwaumiza sana watu wengi. Lakini mara baada ya kuachana na Juma Jux, ikumbuke kuwa Vanessa Mdee aliingia katika mahusiano na Rotimi, ambapo Rotimi alimshamvalisha Vanessa pete ya uchumba na pengine tunategemea huko mbeleni kuwa na ndoa. Na mpaka sasa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wamejaliwa watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Huyu ndiye Vanessa Mdee ambaye alitikisa katika tasnia ya Bongo Flava. Hii ni Dartaarifa TV, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.